Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi amewahakikishia wafanyikazi wa umma kuwa mishahara yao italipwa kwa mujibu wa mkataba ama mikataba ya makubaliano baada ya Hazina ya Kitaifa kukubali kutoa pesa za kufanikisha hayo. Muturi amewataka wafanyikazi wa umma kusalia watulivu na kufutilia mbali mgomo uliopangwa kufanyika. Aidha, chama cha wafanyikazi kimeitaka serikali kutimiza ahadi yake kufikia mwisho wa mwezi huu.
The National Treasury, as which I may wish to announce, has agreed to provide resources for the payment of civil servant salaries as per the terms contained in the collective bargaining agreement. Indeed, I wish to thank the National Treasury for seeing to it that this agreement is honored. There had been, of course, I'm sure many of you might want to ask why it is that we needed to go to talk to everybody about something which was already obvious, having been agreed to. And we are also rolling out in the spirit of being effective and efficient in service delivery. We are rolling out a robust mechanism of one-stop service, one-stop shop for service in the framework of the Huduma Centers. Our aim is to ensure that the public is able to be served as closest to their places of abode as possible.